Sijawahi kuandaa jambo nikamwalika kwa heshima yetu akashindwa kufika. Ukiangalia kuanzia My Reality, Giggy Money The Reality niliyofanyaga Hayati, Aristote. Yaani hizo unazozijua naweza kusema, lakini vikao vingi vya outing Aristote ni mtu mmoja kwangu mimi sio mchoyo. Aristote kashavuka level fulani. Kwa mimi ananipa hela ndugu yangu. When it comes to money, Giggy Money ndugu yangu, hata wewe ukiwa na hela mimi shoga yako. Usisite kunipigia simu muda wote una stress mimi na Aristote nipigie, Giggy Money, kuna mtu amenivuruga, mimi nakaa kitandani. Ile kofia kulalia na pembeni. Niambia Aristote. Mzee wa space. So ni mshikaji wangu, tunaongea out of camera sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi kufika hapa leo ni siku ambayo na majezi ya Messi na majezi ya England, lakini I was like this is my guy.
Sawa sawa.
Anajitoa sana Aristote kwa mtu kama mimi ninavyoona.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, watu kama sisi tuko very very packaging, hatutokei kila mahala. Yaani mimi sehemu nikihitajika nitaitika.
Eh bwana.
Yeah, lakini kama if you are not invited do not go. If you are not needed do not show up. And if they invite you late do not go. Yani do not participate, kwa sababu mtu anathamini thamani yako, atakuthamini, atakualika mapema, atafanya wewe ujiandae.
Okay, sawa. Gigi, licha kwamba baadhi ya mastaa wanakukubali na kukuheshimu, lakini tunaona baadhi ya vita vya hapa na pale hususani kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni pale unapopiga hatua. Tuliona gari ambayo ilikuwa na trend mitandaoni kwamba umejizawadia gari na vitu kama hivyo, lakini watu wakawa wanakandia. Sijajua hii inasababishwa na nini Gigi kwa upande wako.
Uko sawa? Umekula gari inaitwaje vile? Ile gari inaitwaje?
Gari.
Ile gari iliyojitangaza ya kwangu. Wewe si uliona?
Niliona.
Kwani haija trend?
Sasa watu wanasema kwa nini haikuwa Prado?
Prado ile si Prado TX.
Lakini kuna namna kama labda inasema kwamba amemwiga fulani kununua ndo maana.
Nimemwiga Mwigulu Nchemba au Mheshimiwa Mavunde. Baby, ile gari amemiga mheshimiwa, mimi naitoa wapi? Ile gari nilienda zangu showroom, nitakupeleka unataka. Unachukua na kuwekea unapiga picha. Fia, kwani nikienda kupiga picha hata naondoka na hoteli au? Baba, mi baba yangu hajawahi kumiliki fuso, hajawahi kumiliki mkokoteni. Yaani oya, mimi nilienda location, kaambia mwambe mimi nipige picha. Yaani unajua vita. Kuna muda vita nyingine shindana nazo. Pambana nazo. Hii haikuwa vita, ile ni mambo ya mjini. Wewe tangu umekuwa Aunty Ezekiel na wewe umepeana magari mangapi? Umeona mangapi barabarani? Eti da auntie umempa magari mangapi WEMA? Eti dada mama Oli. Baby, kuna muda apply pressure. Yaani mimi nimefanya photoshoot ni kama location nafanyia mapambo, nikachukua gari kaa nyuma. Ile ni pressure. Bila hivyo mngenielewa.
Kwa
Nilikuwa si yani birthday yangu ilikuwa na mipango mingi ila haipo. Nikaenda showroom, nikamwambia shilingi ngapi kukodisha gari? Wakanipa wewe, mimi gari anatembelea waziri mkuu, anatembelea rais, sio anatembelea mimi la nini wewe? Nikifuatiliwa. Una mwanasheria anajiweza.
Lakini Gigi si wewe si mpambanaji?
Kwa hiyo utakusema baba nayo mimi ni yangu. Mimi bro, mimi nimeolewa. My husband cannot afford that car. I can't lie to Tanzanians. Ilikuwa ni swala la kiki na nisha trend waloposta wao kupost. Ah, mchezo vile.
Sasa Gigi ngoja sasa.
La jamani usta.
Sio.
Hakuna kunipiga nimechukua gari yani mimi ni nini? Nina hali na crown. Upo?
Prado una.
Prado itoke wapi gari ya mheshimiwa gari?
Kwa ulikiri kama ulikodisha.
Gari inamiliki serikali mimi ya nini bwana? Nikifuatiliwa nakwambia tu nikifuatiliwa watanifuatilia. Usinilazimishe kufuatiliwa, mimi sina gari.
Kwani Gigi wewe unakosa milioni 120 na kitu kununua gari kama ile?
Wewe hapo ulioniambia milioni 100 mbali, kaka nipe 50,000 tu hapo. Acha masiara na kumwagia hiyo. Una 50,000. Usifanye maisha mepesi sana, una 50.
Ila Gigi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Pumbavu nini wewe? Chukulia baridi.
Sawa. Lakini sasa haya maigizo ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya
Kama la Matalea na village yake. Tukitoka Futui unapata listen, anaweza kufika atafika. Mimi kama naweza kuact au fake it till I make it. Yeah, kama yani kama ukitaka ukweli mimi sina gari. Yaani gari ya waheshimiwa wabunge. Hapana, zama mwenyewe analo mumewe na kwa sababu mkoa mumewe kidogo una uheshimiwa. Mimi natoa wapi bwana wewe bwana nitafutia mimi mkulogwa, mimi sina hela.
Sasa ina maana umeamua kuongea ukweli moja kwa moja sasa.
Kwani mimi kwa Mungu? Si mimi kwa tu mtu alewe aseme nishalewa finuliwe.
Lakini mimi najua lakini najua Gigi wewe umenyooka, mambo yako yamenyooka.
Pombe haidanganyi.
Bwana.
Sina gari. Hapanyika muona 50,000 nipe nikeke mafuta ndugu yangu.
Kweli? Ndio umefikia huko.
So nimefikia ndo nilipogo kila siku.
Okay, Gigi, tunarudi.
Nifike niliondoka.
Okay, sawa. Gigi, issue ya gari umeamua kueleza kwa ukubwa, lakini kuna kitu sawa.
Vipi? Ukubwa gani? Issue ni hiyo, hamna gari. Gari ilipigwa picha ikaenda showroom iliporudi.
Sawa, haina shida, nimekubali na Watanzania wamesikia.
Na ukitaka nikupe namba wanakodisha mwenzangu.
Sawa, Gigi.
Tumeona pale ulikuwa unatupa madongo kwa baadhi ya watu ambao wamealikwa wakaacha kufika.
Wapi nimetupa dongo?
Ulikuwa unawasha moto kwamba oh, sisi ndo watu wa Aristote, kama hujaja ni mpango wako.
Hapana, ninajaribu tu, sijatupa. Mimi ni mtu mmoja wa Aristote. Kama hajaja mtu ni mpango wake yeye, lakini sijatupa dongo kwa mtu. Ukisikia yala labda nimemsema, lakini hapana, usinitafutie kesi. Mimi ni mtu wake sababu nampa moyo. Kiukweli watu nimeona wamealikwa wengi, lakini they couldn't show up kwa sababu nyingi. Alafu huko alikuwa Aristote, unajua ni huku hujavuka pale unauvuka mkoa wa Pwani. Unaingia mkoa kali.
Lakini pale pameandikwa Bunju.
Wewe bwana, wewe uko nje ya mkoa baba. Kwa mastaa wenzangu mimi namtia moyo.
Bagamoyo.
Mimi nikiwa mmoja wapo naweza nikawakilisha 100. Kama mimi ni msanii wa kuimba, unajua nimewakilisha wasanii wenzangu wote wa kuimba. Kama mimi ni msanii wa movie, basi kama ni Lamata Village nimewakilisha yote. This is about people and schedule. Schedule ya mtu hairuhusu kufika sehemu inaeleweka.
Okay.
Ila mimi kutupa maneno kwenye mic sijui kama kumtia moyo mwenye shughuli kwamba we got you, we have you.
Okay. Okay, sawa.
Ni kweli bwana, wewe huoni kama watu wajaja?
Sawa, Gigi. Mimi najua kwamba wewe ni star mkubwa ambaye kwenye matukio ya mastaa waga ni mwepesi sana kuhudhuria kwenye matukio ya mastaa. Lakini kuna matukio kama mawili matatu Gigi haujaonekana na bado Wema alivyokuwa anamtoa mtoto wake nje.
Kama la nani na nani? Ah, okay. Mimi na Wema tuko sawa. Yeah, I can say that in short tuko sawa.
Okay.
Kwa sababu unajua usawa kaumba Mungu na kutokuwa sawa kaumba Mungu. Mimi na Wema kwa sasa hivi tuko sawa, lakini tofauti zetu sio za mitandao, za binafsi binafsi sana yani. Chobingo sana. Mwanangu sema mwanangu anajua kununa baby. Mimi sijui kununa, akiwa sasa tutaongea.
Lakini
Naongea na Oli, naongea na baba Oli. Ila mama Oli tu mimi naye tuko sawa.
Haiwezekani.
Na ukiangalia kwenye
Yaani uongee na mtoto usiongee na mama.
familia mama ndo kichwa, mama ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi na Wema tuna tofauti zetu ambazo hazihusiani na muziki, hazihusiani na movie, hazihusiani na wewe hata unavyoniuliza. Kwa hiyo mimi nimempa muda wa kupata closure. Ila mimi na Wema kuongea ni lazima.
Kuongea ni lazima.
Tunapendana.
Lakini Gigi, kwa unyenyekevu mkubwa, tukio la Mama Dangote pia hatukukuona pia nalo.
Hapana, sina ukaribu wa Bi Sandra kabisa. Mimi nishakuwa na ukaribu na mwanae kama msanii na kushiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti, kutumbuiza kama Festival. Mimi na Bi Sandra ni hata namuheshimu kwa sababu ya mwanae pia. Sijai kuweka ukaribu wa kutaka kuwa shoga yake, sababu namuheshimu kama mama. Mimi sina rafiki na mamangu mzazi, kwa hiyo siwezi kuwa rafiki wa Bi Sandra. Kwa hiyo wote walioalikwa pale ni watu wake wa karibu. Mimi siku ambayo na Bi Sandra namwalika nana nilikuwa nimekaa naye hivi na Mapozi alimpigia wanaongeaga. Kwa hiyo shughuli haiji tu kwa sababu wataka watu wajae, watu wana budget. Na watu wako kama ni 100 unao unawapelekea kadi watu 100.
Okay.
Mimi wa 101 wa nini ndugu yangu? Alafu mimi kama sehemu nikihitajika, huku kuna umbali wa kiasi gani? Nimekuja. Umenielewa? Kwa hiyo kama hujahitajika sehemu, sio lazima uwepo.
Huenda labda kuna watu wanatengeneza fitina fulani, labda pengine usiitwe.
Kama ni sio Mungu. Mungu hana fitna, Mungu hana majungu, Mungu hana makosa, anasamehe. Mungu kaumba baba na wema. Mimi Bi Sandra ni mama yangu, namheshimu na nampenda na naongea naye. Asma ni shoga yangu. Tukikutana hapa tuwezi kupitana, tunajuana. Kwa ukiongelea vitu kama shughuli, misiba, mbona mimi hata uniulize kwenye harusi yangu uliwaona? Mbona kama utakuleta unafiki? Wewe uliona? Mbona wewe kuwafuata ukauliza tujaona kwenye harusi ya Gigi?
Lakini palikuwa pana limit ya watu pale kwako.
Na hata kwangu kuna limit, ilikuwa kuna budget watu 100 ngapi kwenda 100 ngapi ambao ni wa karibu. Familia yangu ilikuwa inatosheleza kabla ya master. Sio umeelewa, ilikuwa ni tayari budget kwa familia tu ni haitoshi. Kwa wengine unawaambia tu naolewa, ndugu yangu ukipata nafasi, umpi mwaliko ule proper kama nahitaji uje, nahitaji uje. Umeelewa, ndio tunavyoishi. Mimi ningeamua kwenda pale nafikiri nani angenizuia. Mimi siendi sehemu ambayo sijahitajika. Wengi kwanza kwamba kibao kwenye shule ya Madangote hawajaalikwa. Kibao hata mama hawajui. Na mama sana sura yake moja hivi.
Awe Diamond atakuzingua.
Hawezi. Sasa naongea kweli. Bi Sandra kama akukubali afichi. She's so real. She just like me.
Okay. Sawa sawa. Giggy Money ni pesa na Gigi ni mambo yake, mambo ya fedha fedha, mambo mazuri mazuri. Kuna hizi project za Katoro zinaendelea, naona zina trend sana. Na nilikuwa natamani kusikia kwa upande wako Gigi, unaizungumziaje Katoro?
Sio hata nikipata show Katoro kama mume wangu ataniruhusu sasa nisirudi. Katoro amefanya mji hivi pia pia. Wameifanya dola mkeka. Wameitandika afu akaishonea zulia. Katoro nyi katoto. Clock it. Sasa hivi unasema kato crocky, kato crock it.
Sasa Gigi, hao machawa
Usiweke Katoro sana, unafanya kato crock it, kato crock it.
sasa Gigi, hao machawa ambao wanagombaniana kwa tajiri, tunaona Mwijaku anagombania tajiri.
Mwijaku ni kazi yake, usimuite chawa.
Paul Brown naye mara tena wanaanza kumponda.
No, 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 no. Baby, kama unaweza kuacha ukamsifia mtu akakulipa msifie. Kama unaweza kufosa wewe kuzibua choo wajui na kwenda kumshabikia mtu ambaye anakupa hela, kipi kigumu? Bora watu tunafanya kazi ngumu, ila mnaona chawa kama mgumu. Baby, mimi niambie niwe chawa wako sasa hivi, wewe hapo kibonge tajirika unione. Bwana mpisheni. Yaani mimi natangulia mbele wewe nyuma. Yaani hela ni heshima bro. Me I love money. Money is Giggy Money. Yaani anachokifanya Mwijaku mimi mwenyewe nikipata nafasi Katoro niko hapo clock. Wewe kwenye hela yani mpinzani? Vijana wenyewe wanataka hela.
Serikali yenyewe inapambania hela. Ukisikia ni mikopo, ni mikopo ni nini? Yaani hela is everything. When you get a chance to get money. Kama hela iko Katoro, hali wangu na hapa nafasi hii, chukua chumba chako. Katoro bei ya vyumba full container haifiki 300,000 kama da. Chukua kapange Katoro. Mwanangu miezi mitatu umetoboa. Chukua ushauri mdogo wangu. Yaani wewe dada unahangaika kitambaa cheupe Element 1245 sijui linki. Em, nenda Katoro wiki moja. You can change your life. Kikubwa kumbuka neti mbwa kule kiboko.
Ushafika kule kumbe Gigi?
Nimetoka perform juzi kama ya. Kote Katoro nimepita kama yani nimepita karibia Geita, yani nimetembea karibia kote.
Katoro kabisa.
Ila mimi nilikuwa na mume wangu, so kwa wasichana wenzangu wenye ndoto zao binafsi, mimi nazijua ndoto zako.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye mume wako Gigi, najua watu wengi watesi wanafuatilia sana kwamba sasa Gigi najua hapana, watesi sasa sisi tunaona mitandaoni watu wanasema sasa wanasema kwamba najua Gigi ni mtu wa kuvimba, Gigi ni mkorofi, labda huenda anampelekesha jamaa.
Mtesi gani wewe ndio unafuatilia? Wanasemaje watesi? Watesi wangu wana habari gani? Hapana, wewe apelekeshwe Mpemba. Hebu uliza Zanzibari, Mzanzibari gani alope? Kwanza baby, Wapemba wanaringa. Wapemba baby wako lelelele. Ushe kuona ile mwanaume yule kumpelekesha. Unawajua Mwinyi, unamjua Mwinyi? Ukishasikia huyu Mwinyi, mume wangu mimi ni Mwinyi, ni mfalme, he's a king, you can't rule him.
Mume wako ni mfalme tena?
Mfalme, king. Yaani mume wangu mimi nikifanya aitiki utamalizia maneno mwenyewe. Yeye buyu bovu, yani I have a man inside.
Bwana wewe. Na ndo
Sina baby, sina loudspeaker, sina kiboom play. Umeelewa? Sina kiti, yani sina kelele na mwanaume ambaye akiongea sauti yake yenyewe yani ukisikia unajua hapa kweli nimevuruga. Hapa kweli kuna hitaji amani. I have a man with a young age but a big mind. Baba akili ya mume wangu Mwijaku kuana.
wewe.
Haki ya Mungu, ndio maana kwa Katoro yuko da. Kila mtu na akili yake. Akili ya mume wangu anamwamini Mwenyezi Mungu, anaamini kwenye kusali, anaamini kwenye sanaa yake na Mungu anampenda mtu wa hivyo mwenye imani.
Okay.
Ila Mwijaku sikaamini Katoro kuna hela hapa, hayupo kama MC huko.
Okay, Gigi, labda swali la kizushi. Mtu akasema sasa Gigi mbona kama anatutambia na mume wake, labda wakatengeneza njama, labda angalau hata wamjaribu kidogo aingie kwenye mfumo.
Sikutambia, at least nimekuwekea hapana. At least nimekuwekea mfano wa kaka yangu Mwijaku kwa sababu naamini Mwijaku ndo kijana ninayemjua yuko kwenye ndoa yake na misukosuko yote haijawahi kuvunjika. Mimi role model wangu Mwijaku anani inspire. Yaani anachiti anasamehewa, anasamehewa na mimi mume wangu pia. Hata akichiti kama mimi nitamsamehe. Dondoa baby kachiti mtume na akawaoa baadaye. Pambe tu. Yaani mwanaume ameumbiwa kitu kimoja. Hiyo kitu imemponza Samsoni, kashindwa. Umeelewa? Samsoni mwenyewe sasa kwa moja mitume kashindwa kwa Delila. Hii kitu iache, hii kitu iache. Yaani mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo kama mwanaume wangu atapata na dini namruhusu. Ila mimi simruhusu.
Uko tayari kuongezea mke wa pili?
Wewe unaonaje? Si aje tu mke wa pili kama ana gadi, ana vanguard, ana bullet proof. Yaani mke wa pili unakaribishwa ukiwa una bullet proof. Una upupu wa kunikoleza mimi nikawashwa. Si unanielewa? Yaani wewe unapokuja huku kwangu mke mwenzangu, hakikisha una waganga wasiopungua 5, mapasta 12, mashehe 20.
Kwa Gigi.
Kwa sababu mimi upendo wangu hauhitaji vyote, unamhitaji Mwenyezi Mungu, afu nimenyooka. Mume wangu atamani kuku, atamani bata wala nyama ya ng'ombe, anamtaka Giggy Money tu.